Methodi Kilaini aweze kukutaarifu juu ya baraza letu na historia yake kwa ufupi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na viongozi wetu uliokuja nao, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Mwaisonga, pamoja na maaskofu na wengine wote ambao tunafurahia ujio wako. Mimi wameniambia nije kufungua dimba hapa ili mambo yaanze kuchangamka, yani tutokane na tension tension hivi, tujue historia kidogo, tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Hasa hili baraza la maaskofu ni kitu gani na limeanzaje? Baraza la maaskofu ndio uongozi wa kanisa Katoliki. Ndio uongozi wa kanisa Katoliki. Hivyo baraza la maaskofu lilianza na ujio wa kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki, mamisionari wa kwanza walikuja mwaka 1860 kule Zanzibar, wakitoka Reunion, ndiko walianzia huko mwaka 1860. Na mwaka 1868 ndio wakaja Bagamoyo, shirika la Roho Mtakatifu. Na kutoka Bagamoyo ndio wakaanza kusambaa kwenda mpaka kule Kilimanjaro mwaka 1890. Na ndio wakaenda kutoka kwenda Arusha, Tanga na sehemu nyingine. Kundi la pili lilikuja mwaka 1878 la wamisionari wa Afrika. Hilo lilipofika Bagamoyo likaja likaluka likaenda Tabora, na kutoka Tabora likapanda kwenda Mwanza, likavuka hata kwenda mpaka Uganda, lingine likashuka kwenda Tanganyika kule ziwa Tanganyika, Mbeya na sehemu nyingine zote zile magharibi ya Tanganyika. Kundi la tatu ni la Wabenediktini. Wabenediktini walikuja mwaka 1887 na walipokuja wakafikia Dar es Salaam, Pugu. Na kutoka hapa Dar es Salaam ndio wakaambaa kuelekea kusini, wakienda Bihawana kule Dodoma, kutoka hapo wakienda kule Kwiro, Mahenge, Tosa Maganga, wakashuka mpaka Songea na Mtwara. Haya ndio makundi matatu yaliyofanya uinjilishaji wa Tanzania wa msingi. Na mambo yao walikuwa na mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza lilikuwa ni kueneza dini, ndio jambo la kwanza. Jambo la pili lilikuwa kuwatibu wagonjwa toka mwanzo. Toka mwanzo wakiwa na visanduku vya dawa, huku wanahubiri, huku kisanduku cha dawa, wanawatibu watu. Na kitu cha tatu ilikuwa ni elimu, kuwafundisha watu wajue na watambue kusoma na kuandika, kuhesabu na vitu vingine. Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo wamisionari walianza navyo. Na wakaendelea, wakakutana hawa maaskofu hawa kwa mara ya kwanza. Hawa walioanzia Bagamoyo, walioanzia Tabora, walioanzia Dar es Salaam, mara ya kwanza mwaka 1912 hapa Dar es Salaam. Na wakati huo maaskofu walikuwa sita. Mmoja akiwa Bagamoyo, mmoja akiwa Dar es Salaam, mwingine akiwa kule Kilimanjaro, na mwingine akiwa kule Unyanyembe Tabora, mwingine akiwa Ziwa Tanganyika kule Karema, na mwingine akiwa Nyanza kule Bukumbi. Wakakutana walau kwa mara ya kwanza, wakaonana, wakaanza kupanga pamoja wafanyeje. Hii ndiyo mbegu ya kwanza ya baraza la maaskofu. Ndiyo mbegu ya kwanza ya baraza la maaskofu. Baadaye ikaja vita vikuu vya kwanza ambavyo vikaleta mtafaruku mkubwa sana katika shughuli zote zilizokuwa zinafanyika. Baada ya vita vikuu vya kwanza, sasa Tanganyika ikageuza kutoka kwa Wajerumani wakaja Waingereza. Ikumbukwe kwamba Tanganyika haikuwa koloni ya Waingereza. Walikuwa wanaitawala kwa udhamini wa Umoja wa Mataifa. Na kwa mantiki hiyo hawakupenda sana kuwekeza katika Tanzania. Na hasa kwa namna ya pekee hawakuwa nataka kuwekeza katika elimu ya Waafrika, hata katika tiba za Waafrika. Shule walizozijenga wenyewe zilikuwa au za wazungu au za watemi.
watakaokuja kuhudumia mambo yao. Hata na hospitali hivyo hivyo. Na hapo ndipo kanisa wakasema sasa sisi tujaze huu umbwe huu uliobaki huu. Kwa kweli ndipo wakakutana mwaka 1925, wakakutania tena Tabora, ndio wakawekeana sera. Wakakutana tena mwaka 1928, na toka hapo wakawa wanakutana mara kwa mara, ingawa hawajaumba umoja rasmi. Na wakawekeana kwamba msisitizo wetu mkubwa uwe shule. Na wakawaambia askofu, kama una hela kidogo mfukoni na unapaswa kuchagua au ujenge shule au ujenge kanisa, acha kanisa, jenga shule. Na hiyo ndio umekuwa msimamo wa kanisa toka hapo mpaka leo, jenga shule. Mpaka wengine wakaweka sheria, kama mnakuwa na kijana aliye chini ya miaka 40 asibatizwe kama hajui kusoma na kuandika. Na hiyo mama ndio elimu ikaingia, ndio kaona watu wamesoma mpaka leo na wanaendelea kusoma, na tunakushukuru kuona unapenda tunavyofanya hiyo kazi. Asante mama. Mwaka 1956 ndio kwa mara ya kwanza wakaunda rasmi umoja wa baraza la maaskofu tunaloita TEC, Tanzania Episcopal Conference au Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na kati ya wale waliounda, askofu Mwafrika alikuwa mmoja tu, Lauriani Rugambwa, akiwa askofu wa Rutabo kule pembeni. Wengine wote walikuwa wazungu. Lakini polepole ndio wakaenda Waafrika wanaingia, unaona nyuso nyeusi tu peke yake sasa hivi. Hiyo ndio baraza la maaskofu, ndio baraza la maaskofu. Na baraza hili likaendelea vile vile na sera hiyo hiyo mpaka tulipofika uhuru mwaka 1961, na wakaunga mkono juhudi zote alizokuwa anazifanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alipofika mwaka 1969-70, Nyerere akasema, jamani, naona mna shule nyingi lakini nataka ziwe za watu wote. Akazitaifisha. Mwaka 1969-70 akataifisha. Labda kwa kuelekezana vizuri, wakati anataifisha, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania lilikuwa na shule za msingi 1420, shule za sekondari 44, vyuo vya ualimu 8, alafu na shule za ufundi ambazo hazikutaifishwa za wavulana 15 na za wasichana hasa homecraft 48. Na hizi zilizotaifishwa, mama, utakumbana na hii historia katika utawala wako, kwa sababu mashule mengine yako katikati ya mission pale. Mbele ni kanisa, nyuma ni nyumba ya mapadre, upande wa kushoto ni nyumba ya masista. Sasa tuko. Lakini tunaenda vizuri. Miaka mingi tumekwenda tunakwenda kwenda. Lakini kila mara inabidi kutia nguvu sana ili tuweze kukaa, kwa sababu hiki cha katikati hiki ni kiserikali serikali hiki, na kinachozunguka zunguka hiki ni kimisheni. Na hiyo imekuwa ni kila mara ni changamoto, lakini kwa utashi mzuri tunakuwa tunaiendeleza, na wewe ukikuta uitie moyo tukae vizuri bila kugombana au bila shida yoyote. Na baadaye iliporuhusiwa tena kwamba mnaweza sasa mkaingia mashule tena, hasa katika wakati wa awamu ya pili ya ruksa, iliposema ruksa shule, kanisa bila kinyongo likaanza tena kujenga, likaanza tena kuendelea na moyo ule ule. Na ninapoongea hapa, hata tulipokuwa tunaadhimisha miaka 150 ya uinjilishaji hapa bara, tulikuwa na shule za awali zilizoandikishwa 352, shule za msingi 192, shule za sekondari 210, na kati ya hizo high school ni 100, pamoja na seminari 40, vyuo vya ualimu 7, vyuo vya ufundi 78. Halafu mwaka 1998 ilipokuja ruksa ya pili, nina bahati nilikuwa katika tume iliyokwenda kutazama jinsi gani tunaweza tukaanzisha vyuo vya binafsi vya vyuo vikuu. Nakumbuka nilikwenda na Profesa Mbate kule Uingereza na Norway kutazama, na tuliporudi tukapata ruksa. Mwaka 1998 kanisa likaingia vyuo vikuu, likaingia sera ya vyuo vikuu. Na vyuo vikuu sasa hivi lina vituo 5, college 5, vituo yani center 4. Tofauti kati ya vyuo vikuu vya serikali na vyuo vikuu ambavyo baraza la maaskofu na mashirika mengine ya kidini tunafanya Ni kwamba wakati serikali tunashukuru sana inakuwa na vyuo vikuu vikubwa kama cha Dodoma, kama cha Dar es Salaam, lakini baraza la maaskofu linataka liweke vyuo vikuu kule pembezoni. Ukute chuo kikuu kule Moshi, ukute chuo kikuu kule Mtwara, ukute chuo kikuu kule Tabora kwa baba kule, ukute chuo kikuu kule Bukoba, ukute chuo kikuu kule Songea, ukute chuo kikuu katika Arusha kabla vijaenda huko, ukute chuo kikuu kule Moshi, yani kule pembezoni, ambavyo chuo vikubwa sana. Lakini ukiweka chuo kikuu sio kwamba unaelimisha watoto tu. Licha ya kuelimisha watoto, sehemu ile yote inapanda, inakuwa sehemu ya chuo kikuu, wanajisikia kichuo kikuu, kichuo kikuu. Lakini ukikibakiza tu na VTC kitabakia tu ni sehemu ya kiveta veta tu. Lakini ukianza vyuo vikuu kule pembezoni kule, wote wanaamka. Hata wafanyakazi baba wako wa serikali unakuta wanakwenda evening classes pale, wanatoka na shahada, wanatoka na cheti, wanatoka na diploma ya chuo kikuu, wanajisikia, wanajithamini na wanapata nguvu. Hivyo tunakushukuru mama, unapoongea lugha yako tunaipenda. Usione tumeona mabarakoa wote hapa, maaskofu wanatabasamu sana hapa. Usione mabarakoa haya, ni kwa sababu ya matamko yako nayo yatoa, kwa kweli wote wanafurahi, wote wanafurahi kwa matamko hayo. Sehemu ya pili ni sehemu ya afya, ni sehemu ya afya. Tulipokuwa tunaadhimisha miaka 100 ya Ukristo mwaka 1968 hapa Ukristo Bara, Baraza la Maaskofu lilikuwa na hospitali 25, zahanati 75, na kanisa limekuwa likishughulikia hasa kwa namna ya pekee afya ya kina mama. Na ndiyo sababu tayari mwaka 68 lilikuwa na vituo vya maternity, yani ya kuzalisha, Kiswahili kinaipita hapo. Vituo vya maternity 74, na vituo vya afya na 74, vikiwa vile vile na shule za wauguzi 11, kuonyesha kwamba kweli afya na yenyewe ni kitu kimoja wanachotaka kuendeleza. Na sasa hivi mama, ninapoongea, Baraza la Maaskofu linaendesha hospitali 60 katika Tanzania. Na katika hospitali 60 kuna hospitali ya rufaa ya Bugando ambayo licha ya kwamba walikuwa wametaifisha shule bado ikafanya juhudi ya kujenga hiyo hospitali ya rufaa. Na hata zile zenye hadhi ya mikoa humo ziko kama 7 zinaendelea. Inakuwa na vituo vya afya 108 na zahanati 296. Hivyo vyote pamoja ni 464. Alafu 80% ya hospitali hizi ziko vijijini. 80% ya hospitali hizi ziko vijijini ambapo hakufikiki, lakini unakuta kituo cha afya, unakuta zahanati, unakuta hospitali. Sehemu kama na Manyere kule unakuta hospitali ya dini, unakuta Litembo kule sehemu za Mbinga, unakwenda Huruma kule sehemu za Moshi, unakwenda Rubya sehemu za Bukoba, unakwenda Sumve sehemu za Mwanza. Unakuta katika vijiji kule unakuta hospitali kubwa inayohudumia watu, wanafanya operations, wanafanya kila kitu. Hivyo tunashukuru sana, nizidi kukushukuru tena. Hapo ndio tunapopata katika shule hizi na hizi ule makubaliano yale ya PPP, Public Private Partnership, kujua kwamba serikali inafanya na hizi sisi tunafanya, na kwa pamoja watu wanaendelea, watu wanaendelea. Asante sana mama, unapotambua kwamba na unapothamini hizi shughuli zinazofanywa na mahospitali kule vijijini huko, kwa sababu najua wewe unajua vizuri sana kwamba ile hospitali hiyo na Manyere kule au Litembo kule sio kitega uchumi. Utacheka tumi kwa nani pale? Akina mama wale, akina mama fukara pale, akina baba fukara pale kijijini, utatega uchumi gani? Robo au nusu wanaondoka hata bila kulipa, utafanyaje? Utamwacha kumtibu? Hivyo tunashukuru sana tunaposikia kauli zako kwamba kule kwa kweli sio vitega uchumi, wala kule hauwezi kukamua kodi. Ukikamua kodi utakamua damu na zitafungwa na watu wataharibika. Hivyo tunakushukuru sana kwa sababu tunaposikia hizi kauli zako za kuona kuthamini. Unajua mama, mtu akikuthamini kitu unachokifanya unapata nguvu, na akikuthamini ni rais mwenyewe, hapo nguvu zinaongezeka zaidi. Hapo tunakushukuru sana.
Kwa kututhamini na kuona jinsi gani tunavyoendelea na jinsi gani tunavyofanya. Halafu mimi nakimbia kimbia, wamenipa dakika 10 kabla sijaisha. Baraza la Maaskofu likishirikiana na wengine linajaribu kufanya juu chini kuleta amani na uelewano katika nchi yetu na kuleta ushirikiano katika madhehebu mbalimbali. Kwa mfano mwaka 1992, na tunamshukuru sana Rais Ali Hassan Mwinyi kwa kutusaidia na kwenda pamoja. Nakumbuka nilikuwa katibu mkuu pale wa Baraza la Maaskofu wakati huo. Alitusaidia tukajenga na tukaunda kitu kimoja inaitwa Tume ya Kikristu ya Huduma za Kikristu Tanzania, CSSC. Tukaiunda sisi pamoja na Jumuiya ya Kikristu Tanzania au CCT, na tukaiunda hii Tume ya Kikristu ya Huduma za Jamii, ambayo kusudi madhehebu haya badala ya kushindana katika elimu, badala ya kushindana katika afya, tuunganishe nguvu na tuje pamoja, na pale serikali ikaingia nayo tukafanya pamoja. Na hii imefanya maendeleo makubwa sana katika elimu na katika afya. Asante sana kwa serikali, asante sana kwa mama na kwa kuendelea kututia nguvu katika hilo. Vile vile tukaona ni lazima vile vile tuungane katika amani. Mwaka 1994 ilipokuwa inaingia ile harakati ya vyama vingi, najua na wewe mama ulikuwa mwanaharakati wakati huo, harakati ya vyama vingi pale, palikuwepo na hatari kwamba badala ya kuwa vyama vya siasa vinakuwa vyama vya dini. Ilichofanyika, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania likishirikiana na Jumuiya ya Kikristo Tanzania, likishirikiana na BAKWATA, likishirikiana na Mufti wa Zanzibar, kwa pamoja wakaunda kikundi cha viongozi wa dini. Tukaanza kuzunguka. Nakumbuka siku moja tukawaita viongozi wa serikali wote, tukaanza kuwahubiri. Alianza Sheikh mkuu akawahubiri, akaja Askofu Sendoro akawahubiri, akaja askofu mwingine akawahubiri, ili tuwe na kauli moja ili kupunguza munkari. Na kwa kweli hasa katika chaguzi za kwanza 95 mwaka 2000 2005 imefanyika kazi kubwa sana katika ushirikiano wa madhehebu ya dini katika kupunguza munkari katika uchaguzi, katika siasa na katika mambo mengine. Hiyo kwa kweli kazi hiyo tumeifanya na kazi hiyo tunaendelea kuwa pamoja nayo. Na ingawa namalizia kwa sababu muda unakimbia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limehusika vile vile katika mambo ya maendeleo na mambo mengine. Kwa mfano kupitia Caritas limeshughulikia maafa mbalimbali, ukame, limetafuta mahindi, limetafuta nini kuwachukulia watu waliopata ukame, waliopata tetemeko la ardhi na waliopata maafa mbalimbali yanayotokea. Hili shirika limesaidia katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Vile vile limesaidia hasa katika wakimbizi. Umekuta limekuwepo kule Mtwara wakati wakimbizi wa Msumbiji kule, limekuwepo kule Kigoma wakimbizi wa Burundi na Kongo, limekuwepo kule Kagera kwa wakimbizi wa Rwanda. Nakumbuka mwaka 1994 Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania licha ya kushughulikia na kusaidia katika sehemu nyingine, liliendesha kituo kimoja cha wakimbizi kilichokuwa na wakimbizi zaidi ya 100,000 cha Chabalisa, kikiwalisha, kikiwavika, kikiwaelimisha kwa miaka mitatu. Hiyo ilikuwa kwa kweli ni mchango mkubwa sana katika kupokea na kuhudumia hao wakimbizi. Vile vile na maendeleo, kanisa limesaidia kuchimba visima. Nakumbuka visima katika sehemu ya Umasaini kule wamekwenda kuchimba visima. Nakumbuka katika sehemu mbalimbali kule za Dodoma wamechimba visima vya maji. Nenda sehemu za kusini umeme, na katika sehemu mbalimbali. Kanisa limekuwa mstari wa mbele, Baraza la Maaskofu hili katika mambo ya maendeleo. Hiyo ndio Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ndio Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Alafu na elimu. Unaona kina mama waliovaa vizuri mama pale. Wale hao wanaita WAWATA. Walianzishwa mwaka 1972. Na toka mwaka huo wakaanza kuambia kina mama wenzao, mjithamini, mjitambue na mtende. Ndio sababu wanasema sisi kwa upendo wa Kristo tuwajibike na kutumikia kwa vitendo. Ikawa moto yao.
Na sasa hivi wameendelea vizuri sana, unaamsha kina mama na wengine wakafuata hivyo. Ukiamsha wanawake moja, wewe wote wanaamka. Nakumbuka usemi wa Baba Kardinali Lauriani Rugambwa wakati anajenga shule ya Rugambwa ya wasichana, akasema ukijenga shule ya wasichana, ukimwelimisha mwanamke mmoja, umeelimisha familia na umeelimisha jamii. Nakumbuka wakati mwaka wa 69 wakati wanataifisha, wakamwambia unaendelea kujenga, si wanakuja kutaifisha? Akasema jenga, kwa sababu hata wakitaifisha watawaelimisha wasichana hao hao. Na kweli Rugambwa bado inafanya kazi hiyo. Mama, nina mengi lakini dakika 10 zangu zimeisha, lakini nataka kukuambia hii ndio Baraza la Maaskofu. Hii ndio kazi tunayoifanya na ndio tunashukuru sana kwa kutuunga mkono. Kwanza kuja kwako katika historia, najaribu kukumbuka waliokuja marais hapa, nadhani mmoja au wawili tu. Wewe umevunja rekodi hapa ya kuja. Asante sana mama. Hivyo katika historia, nadhani katika almaka ya historia ya Baraza la Maaskofu jina lako litakuwepo. Asante sana mama kwa kunisikiliza, na ndugu zangu asante sana.